Karibu mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV. Hii ifuatayo ni taarifa ambayo WHO iliwahi kuzungumza takwimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uchafuzi wa mazingira. Katika taarifa ile imeugusa mkoa wa Morogoro kwamba ni miongoni mwa mikoa ambayo imekuwa ikiongoza kwa kuwepo na uchafu mwingi. Ngwenje TV imepiga mbio moja kwa moja mpaka mkoani Morogoro kwa ajili ya kwenda kujionea hali halisi ile iliyozungumzwa katika takwimu. Na leo hii tunaye meya wa manispaa ya Morogoro ambaye ataelezea na kujibu hizi takwimu ambazo zinasemwa na WHO kuwa mkoa wa Morogoro hususan manispaa ya Morogoro kuwa inaongoza kwa uchafu. Yeye anasemaje? Hebu tumsikilize.
Kiukweli hata nilipolisikia sijajua kigezo walichokitumia. Ni kweli miaka ya nyuma sisi kipindi cha masika tulikuwa mji unakuwa katika hali mbaya, hasa pale sokoni, jambo ambalo tumeshachukua hatua na sasa tunajenga soko la kisasa. Mwaka huu pale yale mafuriko hayakutokea tena kwa sababu tumeshabomoa lile soko halipo na tumeshajenga uzio tayari kwa ajili ya mkandarasi kuanza kujenga hilo soko la kisasa. Jitahidi utembelee maeneo mbalimbali na upige picha. Ukiona sehemu ambazo zinaonyesha kwamba kweli hapa pana uchafu unaotisha duniani, mtakuja mtatuonyesha. Kuna mwaka mmoja tulishakuwa washindi wa pili, tunataka turudi kule. Na mikakati ya kurudi kule hivi sasa tunataka mitaa, wale wenye viti wa mitaa ndio wanapewa mzigo wa kuhakikisha mitaa yao inakuwa safi. Na tumeshawaagiza kwamba yeyote atakayepatikana na uchafu atatozwa 50,000. Hizo ni adhabu ndogo ndogo za manispaa ambazo tumeshajiwekea, na katika 50,000 tunataka yule mwenyekiti wa mtaa yeye anachukua 25,000.
Kwa usafi ni bado sana. Ina maana hata tukizingatia mitaro, kuna mitaro ambayo imejaa uchafu, imejaa mchanga, kwa hiyo ile bado haijafukuliwa. Kwa hiyo sasa tuangalie, kuna vijana ambao wapo hawana kazi, wangeangalia kama kuna uwezekano wa kutoa hata tenda za kufukua mitaro ambayo imejaa takataka.
Hali ya uchafu wa mfereji huu kikweli unatuathiri sana kwa sababu sasa hivi mvua zimetokea kunyesha na mlipuko wa magonjwa ni mkubwa, na huu mfereji huu, wasimamizi wa mfereji wanasimamia tu kwamba yani mtu ukimwaga hapo maji, yani maji yanaweza kuwa sio machafu sio mengi, yani wanasimamia ukikuta unamwaga wanachukua tozo, yani faini ya 50,000 au 40, lakini mwisho wa siku mfereji unabaki kuwa vile vile mchafu na hamna utaratibu wote wa kuufanyia usafi au kuufagia au kutoa hayo matope. Kwa hiyo sisi wananchi tunaathirika kwa asilimia.
Natakiwa ukusanye takataka unapozipeleka mahali kama hapa, angalau kwa kusaidia kwa wale vikundi kazi wa usafi, unatakiwa uyachome kama mimi nilivyoyachoma hapa. Kwa hiyo nafikiri Morogoro vitendea kazi vingi vya kuzolea takataka havina, na kama vipo huwezi kuzolea takataka kwa kutumia mkokoteni. Sheria ya takataka unatakiwa ukizizoa wakati unapozipeleka either dampo au kwenye mabaketi yao ya usafi ya uchafu, unatakiwa uzifunike kwa kutumia turubai ili usizidondoshe maeneo yale unakopita.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni mimi Ngwenje Mohamed wa Ngwenje TV.